That has testified that those testimonies are permanent in the name of Jesus. Karadabasatababuza Mambozi yakatabalati izatapakalibaradosatayaba. Are you testifying, somebody? Are you praying this prayer? Sapalatosa. Wengine walikuja bila kazi, this time wameajiriwa pahali pema. Ama Zagadia. Father, we thank you. Father, we give you glory. Father, we give you praise. We give you worship. We give you honor. We magnify your holy name. Be thou glorified, Abba Father. Thank you, Father.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba.
Omba.
Unaweza
Unaweza.
kufa Yesu, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba yale mambo makubwa zaidi ya niomba. Father, we thank you.
Bwana, tunakushukuru, tunakupa sifa.
Father, we give you praise. Receive all the adoration, Abba Father.
Pokea utukufu wote Bwana.
Thank you because you are able to do above what we can pray.
Asante kwa sababu unaweza tenda zaidi ya kile tunaweza omba.
Lord, we have returned like this one leper this day
Tumerudi kama yule mwenye ukoma mmoja siku ya leo,
to return all the glory, all the honor unto you.
kukurudishia utukufu wote na heshima.
Thank you, Father, for all the testimonies that we have received today.
Asante kwa shuhuda zote ambazo tumezipokea leo.
Father, receive all the glory.
Bwana, pokea utukufu wote.
You are the doer.
Wewe ndiye mtendaji.
No man can deliver.
Hakuna mtu anaweza komboa, hakuna anayeweza bariki.
No man can bless. Only you alone, dear Father, that have delivered them.
Ni wewe tu ambao umewakomboa,
Only you alone, Lord, that you have saved them.
ni wewe tu ambao umewaokoa,
You alone, Jehovah, that have given them a way out.
wewe tu Bwana ambao umewapatia njia.
Lord, receive all the glory.
Bwana, pokea utukufu wote.
Lord, receive all the honor.
Bwana, pokea heshima zote.
We decrease that you may increase more in our lives.
Tunajishusha chini ili wewe ukaongezeke katika maisha yetu.
Thank you for everything, Abba Father.
Asante kwa kila kitu Bwana.
We bless you and we honor you.
Tunakubariki na tunakuheshimu.
In Jesus' mighty name, we have prayed and given thanks.
Katika jina la Yesu tumeomba tukishukuru.
Amen. Can we celebrate God with a clap offering?
Amen. Tuweze tukamshangilia Bwana kwa makofi, sadaka ya makofi.
You don't know what it means to have a testimony.
Haujui kile inamaanisha kuwa na ushuhuda.
So when we say celebrate God because of all those testimonies.
Na tukisema tumshangilie Bwana kwa sababu ya ushuhuda hizo zote,
The other day I was just testifying
siku nyingine hapa nilikuwa nashuhudia
of when you are in the air.
ya kwamba ukiwa kwenye hewa
Unajua hakuna kitu imeshikilia ile ndege.
and nothing holding the plane.
And if it comes down, it's only that mom is not telling us what she was thinking.
Ni vile tu mama atuambii kile kitu alikuwa anawaza.
Kwa sababu miti haiwezi shikilia.
Amen. The trees can't hold.
So when it is roaming in the air, you don't know whether it is the engine that has failed.
Ikiwa inacheza kwenye anga, hujui kama ni engine
And so he is trying to look for bearing.
wanajaribu kutafuta njia,
You don't know whether imepotelea kama ile ndege ya Malaysia.
hujui kama it is lost.
But because she kept on praying and praying and praying.
Lakini kwa sababu aliomba na kuomba na kuomba,
How many hours does a flight take from Juba to this place? It's less than 1 hour.
inachukua saa ngapi? Ni chini ya saa moja.
It's only 1 hour from here to Luanda is just 45 minutes. From here to Mombasa is 56 minutes.
Kutoka hapa mpaka Rwanda dakika 45, 46.
From here to Juba is 1 hour. When you hear a ndege that is supposed to take just few minutes, going for hours and hours, you can know there is something amiss there.
Hapa mpaka Juba. Ukisikia ndege inafaa kuchukua saa moja imezunguka kwa masaa, kuna kitu haiko sawa.
But we thank God for the prayers of our mom, that God heard a prayer and her daughter came peacefully.
Tunashukuru Mungu kwa maombi ya mama yetu. Za maombi na binti yake ajabu.
Can you celebrate God because of that prayer in the name of Jesus?
Tumshangilie Yesu kwa ajili ya maombi hayo katika jina la Yesu.
Unajua vizuri sana ndege ikichelewa angani ama ikikosa kupatikana, Unashikilia roho because you don't know the next minute. Mutasikia habari gani? But we give God all the glory.
Lakini tunampa Mungu utukufu wote.
Mama Aggie, we give God all the glory.
Mama Agi tunampatia Mungu utukufu wote.
I remember when she came and told us, my children, I have not seen my children for the last 3 years.
Nakumbuka alituambia, watoto wangu sijawaona miaka 3 iliyopita.
I don't know where they are.
Sijui wako wapi.
Help me to pray for these children.
Nisaidie kuombea hao watoto.
I remember she even gave the name of the children here for the ministers who are always here in church.
Akapeana majina kwa wahudumu ambao wako hapa kila wakati kanisani.
And when last Sunday, she came and told me, Pastor, I have seen my children.
Na Jumapili iliyopita alipokuja na akasema, Pastor, nimeona watoto wangu wamekuja nyumbani, nisaidie kumshangilia Bwana.
They have even come home. Help me to celebrate God. I told her you will come and testify of what the Lord has done.
Nilimwambia utakuja kushuhudia kile ambacho Mungu amefanya.
You don't know the love of a mother to their children.
Ujui upendo wa mama kwa watoto wake.
I know there is no day she ever slept without remembering her children.
Najua hakuna siku alilala bila kukumbuka watoto wake.
I want to, as he said,
Nataka vile ambavyo alisema,
one is Elijah, and the other one is who?
tuna mmoja ni Elijah, Julius na Julius.
And Julius. Elijah and Julius.
Elijah na Julius.
We want to play the same God that has restored Julius and Elijah back to our mother.
Tunataka kuomba ambaye amerudisha Julius na Elijah kwa mama yao.
We want to pray for these children that the love for their parents shall be more stronger than it has ever been in Jesus' name.
Tunataka kuombea hao watoto ya kwamba upendo kwa wazazi wao itakuwa nzito zaidi ya jinsi ilivyokuwa katika jina la Yesu.
We want to make this prayer that wherever they are, God will bring them back even to church.
Tunafaa kufanya ombi hili popote walipo. Mungu atawaleta hata kanisani.
God will give them sober minds.
Mungu atawapa akili timamu.
God will save them.
Mungu atawaokoa.
God will deliver them.
Mungu atawakomboa.
The same God that has sustained them wherever they are.
Huyo Mungu mmoja ambaye amewaweka walipo.
We want to make a prayer that God will meet the desires of the mother.
Tunataka kuomba Mungu atakutana na tamanio ya mama huyu, ya watoto wake wawe timamu,
We want their children sober, out of drug addicts. The same God that has shown her where they were, the same God that has connected them with her, the same God who has preserved those children away from the parents, and the same God that has restored them back to her.
watoke kwenye ulevi. Mungu aliyemwonyesha walipo, ambaye amewaunganisha na yeye, Mungu ambaye amehifadhi hao watoto na ambaye amewarejesha kwake.
We want to disconnect them from any addiction of the enemy.
Tunataka kuwaondoa katika mazoea ya adui,
Any spirit that is not of God upon those children.
kila roho ambayo si ya Mungu juu ya watoto hao.
Elijah and Julius, open your mouth and start praying upon those children.
Elijah na Julius, fungua kinywa chako na uanze kuombea watoto hawa.
Rakabazakatarabayanda. Father, we thank you.
Bwana, tunakushukuru, tunakubariki, tunakupa sifa kwa ushuhuda wa mama yetu.
Father, we bless you. We give you praise for the testimony of our mother. Thank you because of Elijah and Julius.
Asante kwa sababu ya Elijah na Julius.
Whatsoever enemy, may it be of drunkenness, may it be of addiction, whatsoever manner of addiction, Father, we separate them in the name of Jesus.
Chochote adui yeyote, iwe na ulevi, iwe ni ya mazoea, njia yote ya mazoea, tunawatenganisha katika jina la Yesu.
We separate them from any character that is not the character of God.
Tunawatenganisha na kila tabia ambao si tabia ya Mungu.
When the mother gave birth to them, they were normal and sober children.
Mama yao alipowazaa walikuwa sawa, watoto timamu.
Whatsoever enemy has stolen, Father, the Bible says, you will restore unto us what has been eaten by the cankerworm and the caterpillars.
Chochote ambacho adui ameiba, Bwana maandiko anasema utaturejeshea kile kilicholiwa na nzige na madudu.
And so we declare to Elijah and Julius, whatever the enemy has stolen from them, the joy the enemy has stolen, the peace the enemy has stolen, good health the enemy has stolen, we are claiming back to them.
Tunatangazia Elijah na Julius, chochote ambacho adui ameiba kutoka kwao, pale ambapo adui ameiba, wakati ambapo adui ameiba afya njema, tunarudisha, tunawaita,
We are calling them back. We are declaring their children of appointment.
tunatangaza watoto wateule,
We are declaring, Father, they will not lose their destiny.
tunatangaza hawatapoteza hatima zao katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Thank you, Father.
Asante Bwana, asante Mungu mkuu, asante kwa Mama Agnes, asante kwa Gabriel, asante kwa baba yao.
Thank you, mighty God. Thank you for Mama Agnes. Thank you for Gabriel. Thank you for their father. Father, we are declaring the blood of Jesus, the blood that speaks better things.
Tunatangaza Baba, damu ya Yesu ambayo inazungumza vitu bora, izungumze vitu bora juu ya familia hii,
May it speak better things over this family. Let restoration be permanent
hata urejesho ukawe kamilifu katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Father, we thank you.
Bwana, tunakushukuru, tunakuheshimu na tunatukuza jina lako.
We honor you and we bless your name. Thank you for hearing and answering our prayer.
Asante kwa kusikia na kujibu maombi yetu.
We receive Julius with thanksgiving.
Tunampokea Julius kwa shukrani, tunampokea Elijah kwa shukrani.
We receive Elijah with thanksgiving. In Jesus' mighty name, we pray and we give thanks.
Katika jina la Yesu tunaomba na tunashukuru.
Amen and amen.
Amen.
Let's celebrate God with a clap offering
Tuweze tukamshangilia Bwana kwa sadaka ya makofi katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
Our God does not dust pit of our prayers.
Mungu hana takataka ya maombi yetu.
Our God does not put his ears deaf for our prayers.
Mungu hajaweka masikio yake kiziwi kwa maombi yetu.
He is a loving God.
Yeye ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu mkuu.
He is a mighty God. He wishes us best all the time.
Anatutakia mema kila wakati.
Amen and amen.
Amen.
Let's have our seats.
Tuweze tukapata viti vyetu.
Amen.
Amen.
For the Sunday school, God bless you as you go to your classes.
Watoto wa Sunday School, Mungu awabariki mkienda katika darasa lenu.
Hallelujah.
Amen.
Our time is so much spent, but we thank God.
Muda wetu umeenda sana, lakini tunashukuru Mungu.
He hears and answers prayer.
Anasikia na kujibu maombi.
The declaration that Pastor Pius gave in the month of July,
Ile tangazo ambayo Pastor Pius alitoa katika mwezi wa Julai, hakika imekuja ikatimia.
surely it has come to pass. And we return all the glory and honor unto God
Na tunamrudishia Mungu utukufu na heshima zote kwa ushuhuda zote,
for all the testimonies, for them that have graduated.
kwa wale ambao wamefuzu.
Hey, we have so many graduates in this church.
Tunao wakufuzu wengi.
Amen.
Amen.
Hii ni church ya masomi, wasomi.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
We thank God for your testimony.
Amen. Tunashukuru Mungu.
Thank you for that one. It must be accompanied with some packages.
Amen.
In Jesus' name.
Amen. Tithe ikuje in Jesus name.
Yours is the next.
Yako inakuja.
Yours is the next.
Yako ndio inafuata katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And shortly we want to hear the word of God.
Tunataka kusikia neno la Mungu kifupi.
Remember the message for last week.
Kumbuke ujumbe wa wiki iliyopita
And we still want to continue from there.
na tunaendelea kutoka pale.
Mommy, thank you so much for bringing your daughter to church.
Mama, asante sana kwa kuleta binti yako kanisani.
She is not only your mother, she is our mom too.
Si mama yako pekee, pia ni mama yetu.
And thank you for coming to church as well.
Na asante kwa kuja kanisani pia.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
And every one of us, Pastor Mrs.
Na kila mmoja wetu,
Tony, you are most welcome. God bless you so much.
mtumishi wa Mungu Bitoni, Mungu akubariki, asante kwa nasi.
We know the nature of your job. And even to have an opportunity to come to church, we give God all the glory.
Tunajua kazi yako ilivyo. Hata kupata nafasi kuja kanisani tunampa Mungu utukufu.
We pray that God will help us even today.
Tunaomba kwamba Mungu atatusaidia hata leo.
Father, thank you this afternoon.
Baba, asante adhuhuri ya leo.
Thank you for what you prepared for us.
Asante kwa kile umetuandalia.
Our hearts are open for you.
Mioyo yetu iko wazi kwako.
Lord, as we minister, use us for your own glory in the name of Jesus.
Bwana, tukihudumu tutumie kwa utukufu wako katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Last Sunday,
Jumapili iliyopita
we earned a word
tulisikiza neno,
and we saw how God fed Elijah in the brook.
tukaona jinsi ambavyo Mungu alimlisha Elijah pale kando kando ya maji.
We also saw how God sent him
Tukaona jinsi pia Mungu alimtuma
to this Zarephath woman who God wanted to deliver and to help.
kwa huyu mwanamke Mferati ambao Mungu alitaka kumwokoa na kumsaidia.
And today's message, what can I do to come out of that poverty?
Na ujumbe wa leo, nitafanya nini kutoka katika umaskini?
What should I do?
Napaswa kufanya nini?
Amen.
Amen.
That is our message today.
Huo ndio ujumbe wetu leo.
And because of time, we will go very fast.
Kwa sababu ya muda tutaenda haraka.
Proverbs chapter 3, verse number 5.
Methali 3:5.
Proverbs 3, verse number 5.
Methali mlango wa 3 aya ya 5.
Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Verse number 6.
6.
In all your ways, acknowledge him, and he will make your path straight.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako.
Remember, we want to know How do we come out of poverty?
Kumbuka tunataka kujua tunatokaje katika umaskini?
How do we deliver ourselves from hardship?
Tutajikomboaje kutoka kwenye utesi?
When we trust in the Lord, it says, with all your heart.
Tunapomtumainia Mungu, inasema kwa moyo wako wote.
Amen.
Amen.
And leaning not on our own understanding.
Na tukiwa hatuegemei kuelewa kwetu wenyewe,
You cannot do anything on your own.
huwezi fanya kitu chochote mwenyewe.
But when you rely on the help of God, God will help you.
Lakini ukitegemea usaidizi wa Mungu, atakusaidia, atakukomboa, atakuokoa katika jina la Yesu.
God will deliver you. God will save you in the name of Jesus. In the book of Ecclesiastes, when now you have trusted and you have put your trust in the Lord with all your heart, and you are not depending on your education, you are not depending on the knowledge that you have, you are depending on Him.
Katika kitabu cha Mhubiri, ukishamtegemea Mungu kwa moyo wako wote na utegemei masomo yako, hautegemei ujuzi ulionao, unamtegemea Mungu, hautegemei kuelewa kwako.
You are not leaning on your own understanding. When you depend on Him, He will help you and will take us through in the name of Jesus.
Ukimtegemea yeye, atakusaidia na atakupitisha katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
In the book of Ecclesiastes,
Katika kitabu cha Mhubiri
chapter 11, verse number 1.
mlango wa 11 aya ya kwanza,
We will read the whole of this one, and I want you to give us Message Bible.
tutaisoma yote. Nataka utupatie tafsiri ya Message.
Amen.
Amen.
We are looking, how can you come out of poverty?
Tunaangalia tutatokaje katika umaskini.
What are you expected to do?
Tunapaswa kufanya nini?
In the book of Ecclesiastes, the Bible says, be generous.
Kitabu cha Mhubiri maandiko yanasema usiwe mchoyo,
Invest in acts of charity.
wekeza katika matendo ya ukarimu.
Charity yields high returns.
Ukarimu huzalisha mapato mengi.
Don't hand your goods.
Usishikilie vitu vyako,
Spread them around.
yatapakaze.
Be a blessing to others.
Kuwa baraka kwa wengine.
This could be your last night.
Huu unaweza kuwa ni usiku wako wa mwisho.
Amen.
Amen.
In another fashion, though this is what I want us to check on,
Katika tafsiri ingine, japo nataka tuangalie hii tafsiri nyingine inasema wekeza,
another fashion says, invest in seven.
haleluya,
In seven.
kwa usaba.
Invest in seven.
Wekeza kwa usaba
In fact, eight.
hata 8.
Amen.
Amen.
Give a serving to seven
Wape sehemu watu 7, naam hata 8,
and also to eight. For you do not know what evil will be on the land.
kwa maana hujui ni baa gani litakalokuwa juu ya nchi.
How many investors do you have here?
Wawekezaji wangapi ambao tuko nao hapa?
Give a serving.
Peana.
When it talks of investing in seven
Ikisema wekeza katika 7 ama 8, kwa sababu hujui nini kitafanyika.
or eight, because you don't know what will happen, what will come on the land.
Haujui janga gani litakuja kwenye nchi.
So when you invest, maybe for example, investment, this is business.
Ukiwekeza, huenda kwa mfano, hii ni kama biashara.
That's why it is saying, cast your blend unto many waters.
Ndio maana inasema tupa mkate wako juu ya maji mengi.
What is it telling us? Don't rely on one source of income.
Anatuambia nini? Usitegemee kipato kimoja, kwa sababu kile unafanya, hii inaweza kuwa chini leo na ile ingine itakusaidia kesho.
Because what you are doing, this may be down today, and the other one will help you tomorrow. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So cast your blend unto many waters.
Weka mkate wako katika maji mengi.
It says after many days, you will find it.
Baada ya siku mingi utaipata.
Amen.
Amen.
Let's go back to the same.
Turudie tena ile andiko tulikuwa tunasoma.
That Message Bible.
Tafsiri ya Message aya ya 3.
Verse number 3. When the clouds are full of water,
Wakati ambapo mawingu yamejaa maji, itanyesha.
it rains. When the wind blows down a tree,
Kama upepo utaupuliza mti,
it lies where it falls.
itaanguka italala ilipoanguka.
Don't sit there watching the wind.
Usikae ukitazama upepo.
Do your own work.
Fanya kazi yako binafsi.
Don't stare at the clouds.
Usiangalie mawingu.
Get on with your life.
Endelea na maisha yako.
What does it talk about? Please don't go.
Inazungumzia nini?
Verse number 4.
Aya ya 4.
Do your own work.
Fanya kazi yako mwenyewe.
Amen.
Amen.
What kind of work are you doing?
Kazi gani unafanya?
It has started by telling us, cast your bread unto many waters.
Imeanza kwa kutuambia tupa mkate wako juu ya maji mengi.
Invest in different ways.
Wekeza kwa njia tofauti tofauti.
Why am I saying that? How can you come out of this poverty?
Kwa nini nasema utatokaje katika umaskini?
There are many things that you can do.
Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kufanya.
Not only the kind of business you are doing.
Si ile biashara pekee unafanya.
It's not a must you rely on one source of income.
Si lazima utegemee njia moja ya mapato.
The Bible has started by telling us, invest in 7, in fact in 8, because you don't know what evil will be in the land.
Alianza kwa kutuambia wekeza kwa 7 hata 8, kwa sababu hujui janga gani litakuja kwenye nchi.
Amen.
Amen.
So to every one of us, nobody should be comfortable with the only one stream of income that you are doing.
Kwa hivyo kwa kila mmoja wetu hakuna mtu anapaswa kustarehe na mapato moja ambao unapata.
You may ask yourself, you are very busy in your place of work. Maybe you are employed.
Unaweza jiuliza uko na kazi sana pale ambapo unafanya kazi,
But there is something extra that you can do.
lakini kuna kitu zaidi unaweza kufanya.
Amen. You see what did they say?
Amen.
Don't sit there and watch, watching the wind.
Usikae na unaangalia upepo.
Do your own work.
Fanya kazi yako binafsi.
Don't stare at the clouds.
Usitazame kuzubaa kuangalia mawingu.
Get on with your life.
Endelea na maisha yako.
Verse number 5.
Aya 5.
Just as you will never understand the mystery of life forming in a pregnant woman,
Jinsi ambavyo huwezi elewa jinsi maisha yanatengenezwa katika mama mjamzito,
so you will never understand the mystery at work in all that God does.
hivyo hivyo hautaelewa siri iliyo katika kazi ambayo Mungu anafanya.
Amen.
Amen.
There is the work that God does when He is involved in your business, when you are not doing it on your own, because you cannot make it.
Kuna kazi ambayo Mungu anafanya akihusika katika biashara yako, ukiwa huifanyi mwenyewe kwa sababu hauwezi.
When God is involved in that work, it is just like a mystery.
Mungu akihusika katika hiyo kazi ni kama siri,
No one even can tell how bones and growing child can start developing bones in a mother's womb.
hakuna yeyote anaweza sema jinsi ambavyo mtoto anaanza kumea mifupa ndani ya tumbo ya mama.
Just as like the way you cannot know how it performs, that is how you cannot understand the mystery of work in all that God does.
Jinsi huwezi jua inavyotendeka, ndivyo huwezi elewa siri ya kazi katika kile ambacho Mungu anafanya.
So when he says invest, don't rely on that one thing.
Akisema wekeza, usitegemee hicho kitu kimoja.
Amen.
Amen.
And when you do that, God will surely bless you.
Na ukifanya hivyo, Mungu hakika atakubariki.
His works are not like our ways.
Njia zake si kama njia zetu.
You don't know the channel that you want to use to bless you.
Hujui ni njia gani atapitia kukubariki.
Verse number 6.
Aya ya 6.
Go to work in the morning and stick to it until evening without watching the clock.
Enda kazini asubuhi na ukae mpaka jioni bila kuangalia saa. Amen.
Yeah? Do what?
Amen.
Go to work in the morning.
Enda kazini asubuhi.
Wake up, poor sleeper.
Amka mlalaji.
Amen. You go to work
Unaenda kazini asubuhi,
in the morning. Stick to it until evening without watching at your clock.
kaa mpaka jioni bila kuangalia saa.
You never know from moment to moment how your work will turn out in the end.
Huwezi jua jinsi kazi yako itakuwa kutoka saa moja hadi saa nyingine hadi mwisho, kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Huwezi kanyanga blanketi mpaka saa 4 na unajua kuna kazi unafanya.
Amen.
You don't know, unjui ni wateja wangapi umepoteza. Amen.
Amen.
Kama umefika tu kazini mara moja umepigiwa simu, please can we have a cup of tea? Unasahau biashara yako unaendea kikombe ya chai. No.
Amen.
We are warned today. Stick to your work.
Tumeonywa leo. Kaa kazini.
Amen.
Amen.
Verse number 7.
Aya ya 7.
Oh, How sweet the light of the day, and how wonderful to live in the sunshine. Verse 8.
Nuru ni tamu tena inafurahisha macho kuona jua.
Even if you live a long time, don't take a single day for granted.
Hata kama utaishi miaka mingi kiasi gani na uifurahie yote.
Take delight in each light-filled hour,
Furahia yote.
remembering that there will also be many dark days, and that most of what comes your way is smoke.
Kumbuka ya kwamba pia siku nyingi za giza zinakuja na nyakati zijazo ni za moshi.
Amen.
Amen.
You do what?
Ufanye nini?
You wake up in the morning and stick to your work.
Uamke asubuhi na ukae kazini.
Amen.
Amen.
I don't know whether it's in your office.
Sijui kama iko ofisi yenu.
You know when you know you will be late or you are not there.
Unajua ukijua unaenda kuchelewa ama hauko.
Umeacha kakoti hapo, kasweta hapo, ndio hata mkubwa akitembea anaona sister fulani bado wako ni kutoka ametoka kidogo. Amen.
Amen.
Fulana yako inakuwa Gladys. It's not you. Amen, amen, amen.
Amen.
Let's stick to our work.
Tukae kazini.
Why do we do these 7 types of work?
Kwa nini tunafanya hizi kazi ya aina 7?
You may not do all those 7 kind of jobs,
Hautafanya hizo zote 7, lakini angalau
but at least try and do 2, 3, 4.
jaribu 2, 3, 4.
Today one may be down, the other one will help you.
Huenda moja leo ikawa chini, hiyo ingine itakusaidia.
I am talking maybe to people who are not employed, and you are asking yourself, how can I start a business?
Huenda naongea na watu ambao hawajaajiriwa. Unajiuliza, nitaanzaje biashara?
And everybody complains, I have no capital.
Na kila mtu ananung'unika, sina pesa ya kuanzisha, sijui pa kuanza.
I don't know where to start. The Bible says, whatever your hands find death to do, do it with all your might.
Maandiko yanasema chochote mkono yako itapata kufanya, ifanye kwa nguvu yako yote.
Amen. Whatever your hands find to do.
Chochote ambacho mikono yako itapata kufanya.
Let me tell you, there is no business that you cannot do.
Acha nikwambie, hakuna biashara huwezi fanya
As long as it is glorifying God.
mradi unamtukuza Mungu.
Go for it and do with all your heart.
Enda na uifanye kwa moyo wako wote, kwa sababu Mungu yuko pale.
For God is there. I have given so many testimonies of the kind of businesses I have done.
Nimetoa shuhuda nyingi ya biashara nyingi ambazo nimezifanya,
And one thing I know, I am never glued to one thing.
na kile najua sijashikanishwa na kitu kimoja.
If it doesn't work for me, I am out of that one, I do another one.
Kama haifanyi, ninatoka hapo nafanya nyingine.
Hakuna ile nimekorogewa hapo.
Amen.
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 I remember one time I started a business with 300 shillings.
Nakumbuka wakati mmoja nilianza biashara na shilingi 300.
By that time, I was in Meru.
Huo wakati nilikuwa Meru.
And so we had a kesha here in Nairobi.
Tulikuwa na kesha hapa Nairobi.
And so I came to Nairobi for the kesha.
Nikakuja Nairobi kwa kesha.
And a mother, may God may her soul rest in peace.
Na mama fulani, Mungu ailaze roho yake pema, alikuwa kama mama kwangu.
She was like a mother to me. She is a Meru, but she was staying in Eldoret.
Yeye ni Mmeru lakini anakaa Eldoret.
And when we met after the kesha,
Tulipokutana baada ya kesha,
she told me to take her to Masai Market.
akaniambia nimpeleke Masai Market.
And we went there.
Tukaenda.
I could see her buying earrings, necklace, everything.
Ananunua vitu vya urembo.
And so she asked me,
Akaniuliza,
I want you to do this business.
nataka ufanye hii biashara.
Even if you are employed, you can make money out of this.
Hata kama umeajiriwa, unaweza tengeneza pesa kutoka kwa hii.
I said, I am very rich,
Sema, mimi ni tajiri sana,
but I am 300 shillings.
lakini niko na shilingi 300.
And so I gave her the 300 shillings.
Nikampatia.
Akakoroganisha hapo to earrings, to necklace, to vitambaa, something handful kwa mkono.
Kamix. Kitu ambacho kingejaza mkono. Amen.
Hata handbag gani? Ni gani? Nani ako na handbag kadogo sana? A very small handbag.
Kitu kidogo sana.
Yani unaona hii tukaratasi twa tule tulikuwa tunaweka twa kilo moja sukari.
Zile ambazo tulikuwa tunawekea sukari.
Utu unaendanga kununua mboga, unasema unataka mboga ya 20 bob, unakatiwa inafungiwa hapo. Hatungejaa hapo.
Amen.
And so I went back to Meru with my stock of 300 shillings.
Nikarudi Meru na hiyo stock yangu ya shilingi 300.
And so immediately after the service, warembo walinijua na jina kwa hiyo kanisa.
Na baada tu ya ibada. Amen.
Amen. After the service, a necklace, an earring that was costing 20 bob,
Amen. Baada ya ibada natafuta next earring ambayo ilikuwa shilingi 20, 15.
15 bob. Hiyo ilikuwa nauza na mia, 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 mia.
Amen.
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 After the service, by then I was working with the Eveready.
Baada ya ibada nilikuwa nafanya kazi na Eveready.
After the service, the 300 shillings, I went home with 3,000 Kenya shillings.
Baada ya ibada ile 300 nilienda na 3,000.
Nikasema bas, itanitambua.
Amen.
So because we were not working on Saturday, the following Saturday, I woke up by 3.
Amen. Kwa sababu hatukuwa tunafanya kazi Saturday, hiyo ingine Jumamosi nikaamka saa 9.
And so by 7, I was in Nairobi.
Kufikia saa 1 nilikuwa hapa.
I didn't know Nairobi by that time.
Sikuwa najua Nairobi huo wakati.
But one thing I told that mama, show me once I arrive at Tulum,
Niliambia ule mama nionyeshe njia, nikifika hapa
what direction will I take?
ninafuata njia gani?
She directed me until the following Saturday, I was able to go there.
Akanionyesha mpaka hiyo Jumamosi iliyofuata nikaweza kuenda.
So I took part of my salary to pay the transport.
Sehemu ya mapato yangu nikalipa na nauli.
And I took my 3,000 as my capital.
Nikachukua ile 3,000 kama cha kuanzia.
So every Saturday, I started buying lesos.
Kila Jumamosi nikaanza kununua leso
Zimechorwa giraffe.
zimechorwa.
I started looking for people.
Nikaanza kutafuta watu,
I got even a job in a supermarket.
hata kazi kwenye supermarket, duka.
Unaona hizi viatu Masai wanauza ziko na kamba, wasichana wanajifungia mpaka hapa. I bought in that Masai market only 3 times.
Nikanunua tu mara 3.
From there, nikajua where the source was.
Kutoka hapo nikajua chanzo.
Nikajua zinatoka Kariakoo.
Amen.
And so the next Saturday, nilishika kijana moja.
Hiyo Jumamosi ingine I held one of them in.
I don't know Nairobi yet.
Sijui Nairobi.
Unaweza nipeleka Kariakoo?
Nikamuuliza unaweza nipeleke?
Kaniambia, utanirudisha hapa. Sitaki kumwambia sijui Nairobi, utanirudisha. That time I had 20,000.
Nilikuwa na 20,000.
I went where the source ya hizo viatu zilikuwa zinatoka.
Nikaenda chanzo pale ambapo hivyo viatu vilikuwa vinatoka.
Kwa market nilikuwa nauziwa 200.
Pale nilikuwa nauziwa 200.
Nikifika Meru nauza 400.
Amen.
Hapa nimeenda ninauziwa 100. Nikifika kule unafikiria nitauza aje? Amen.
Amen.
Nikaanza kununua tubag. I got a tender in budget supermarket.
Nikapata ile tenda ya kupeleka vitu pale Budget Supermarket.
Huku huko wakati nilipata supermarket, I started delivering many things.
Nikaanza kuwapatia vitu vingi vingi.
I come, I find unique thing.
Nakuja napata kitu cha kipekee.
Before 2 months were over,
Kabla ya miezi miwili kuisha,
I had over 100,000 in my account.
nilikuwa na zaidi ya shilingi 100,000.
Not my salary, but from that 300 shillings.
Si ile salari yangu, lakini kutoka kwa 300.
So don't undermine any kind of a job.
Kwa hivyo usidharau kazi yoyote.
That thing that you think you feel in your heart you can do,
Ile kitu unahisi kwa moyo wako unaweza kufanya, ifanye.
do it. Before I opened the church where I was fellowshipping, the chairlady of that church, she gave us an encouragement and a testimony that I will never forget.
Kabla nifungue kanisa, pale nilikuwa na shiriki ule chairlady wa hiyo kanisa akatupatia himizo na ushuhuda ambao sitasahau.
She was a housewife.
Alikuwa yule wa kukaa kwa nyumba, na kila wakati
And so every time the husband could deliver 100 shillings so that she can organize for lunch and supper.
mume wake angeacha shilingi 100 ili apange chakula cha mchana na cha usiku.
She did that for quite some time.
Akafanya hivyo kwa muda.
But one time God opened her eyes and she saw the kind of people that were passing through that place.
Siku moja Mungu akafungua macho yake na akaona watu ambao wanapita pale.
And do you know what she did? She started a business with 70 shillings.
Akafanya nini? Akaanza biashara na shilingi 70.
What did she do?
Alifanya nini?
She went and bought hii unga ya mandazi.
Akanunua unga ya mandazi, akaanza na ile ndogo.
She started with a small one. Now, by that time, it's over 24 years ago, 25 years ago.
Wakati huo miaka karibu 24, vitu vilikuwa bei rahisi.
And things were cheap. She bought the unga, she bought the flour, she bought the charcoal, and
Akanunua unga, akanunua makaa,
Kanini kamandazi alitoa ya nyumba. Amen.
Amen.
And so she started selling mandazi.
Akaanza kuuza mandazi.
When she woke up that morning and started, by saa 2, already mandazi yote ilikuwa imeisha.
Alipoamka asubuhi hiyo, akaanza kufikia saa 2. Amen.
So the following day, because of the profit she got, she added to one flat, the big one now, the 2 kg.
Hiyo siku inafuata, kwa sababu ya faida alipata, akaongeza sasa ile kubwa.
She started doing like that.
Akaanza kufanya fanya hivyo.
And within no time, God blessed her until she started buying now in bundles.
Na kwa muda mfupi Mungu akambariki, akaanza sasa kununua na bundles.
Let me tell you, she is a living testimony.
Amen. Saizi yeye ni ushuhuda unaoishi.
Within a very short time, she now stopped selling mandazi.
Kwa muda mfupi
And she went to Gikomba and started selling women's suits.
akaacha kuuza mandazi, akaenda Gikomba, akaanza kununua suti za kina mama.
Let me tell you, within a span of 5 years,
Kwa katikati ya miaka 5
she was out of rental houses.
alikuwa ametoka kwa nyumba ya kukodi,
She bought a land in Utawala.
akanunua ardhi Utawala,
She built a good house there.
akajenga nyumba mzuri.
All her children have gone to the university.
Watoto wake wote wameenda chuo kikuu,
She is driving herself.
anajiendesha kwa gari.
All this she did
Hivi vitu vyote alifanya na shilingi 70 tu.
with only 70 bob. That was a humble beginning.
Hiyo ilikuwa ni mwanzo mdogo.
There is nothing that you cannot do.
Hakuna kitu huwezi fanya.
The Bible says, God bless the work of your hands.
Maandiko yanasema Mungu anabariki kazi ya mikono yako.
I want to challenge even people who are employed.
Nataka kuwatia chenga hata watu ambao wameajiriwa.
It is good to have a starting place, but don't continue enriching your boss forever.
Ni vizuri kuwa na pahali pa kuanzia, lakini usimtajirishe bosi wako milele.
Think of what you can do yourself.
Fikiria kile utafanya peke yako,
Or you can continue being in that business, but you have something else that you are doing.
ama unaweza endelea kuwa kwa biashara, lakini una kitu kingine unachofanya.
Amen. When you have something else that you are doing.
Amen. Ukiwa na kitu kingine ambacho unafanya,
Because he says, I will bless the work of your hands.
kwa sababu anasema nitabariki kazi ya mikono yako.
So when your hands are working for someone,
Wakati mikono yako inafanyia mtu kazi,
that boss is getting blessed because of you.
huyo bosi anabarikiwa kwa sababu yako.
So start doing something else outside there.
Anza kufanya kitu nje ya pale.
Amen. Si tunatoka kwa umaskini, we want to see.
Amen. Yes, amen.
Amen. Leo hatusomi ma scriptures mingi mingi.
Amen. Amen.
Nataka ingie kabisa.
Amen.
Unaweza nyamaza tu hivi hata kama ni wewe mrembo. Amen.
Amen.
Enda Gikomba pale.
Mm-hmm.
Tafuta tu tops ama tu skirts. Saa hii mvua inakuja. Nani ametafuta hata jaketi 5? Hata ukuje nazo hapa kanisani uambie Abuba, this one is so nice for you.
Mm.
Kumekuwa na baridi.
Amen.
We kuna hii tight unaweza vaa ndani na utasikia niki we.
Mm-hmm.
Amen.
Amen.
There is so much we can do.
Kuna vitu vingi tunaweza fanya.
Amen.
Amen.
Saa hii wanaume, wamama, niki. The other day Catherine was telling us of how matumbo ina cost.
Siku ingine alikuwa anatuambia jinsi matumbo inagharimu.
Sasa kuna mtu hapa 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 nje. Unaona anaishi hizo nyumba. But what does he do? Anauza nini?
Anafanya nini?
Samuel. Huyu anauza nini? Hapana, Samuel kuja hapa. He never started there. Wakati alikuja alianza kuuza nini? Samosa. Eh? Alianza kuuza samosa. Akaanza kuleta nini? Wakati aliona mnapenda, akaziongeza na nini? Na bajia. Si anaendelea. Na wewe si uende utafute hata kama ni kimeza hivi. Uende pale kwa barabara utafute kigio. Uende unanunua mkebe moja ya viazi, unamboilo hata kama utamboilia kwako. Uende tafuta matumbo, kuja chemusha pamoja. Mtu akikuja kiviazi kimoja, tumatumbo kidogo kidogo, kamutula hapo kidogo. Within no time unafungua mbuchale yako. Amen.
Amen.
You can work. You can have that extra thing.
Unaweza fanya kazi. Unaweza kuwa na kitu cha ziada.
These days, hata naona we don't go to the market.
Siku hizi
You only need to make a call.
unapiga tu simu.
Uko wapi? Unaweza niletea hii na hii na hii na hii. Akikuletea 100, umempatia. That is another business.
Hiyo pia ni biashara ingine.
There are so many things that we can do.
Kuna vitu vingi tunaweza fanya.
I have a tenant somewhere.
Nina
A tenant somewhere.
niseme aje?
Mkodishaji.
This lady challenged me.
Huyu mwanamke alinitia chenga.
Walembo, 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 inueni mikono.
Haleluya.
Amen.
Amen.
This lady,
Huyu mwanamke
she pays her rent, not only rent,
halipi tu ada yake ya nyumba, maisha yake yote
all her living. She pays with the money she gets from the TikTok.
analipa na pesa ambazo anatoa TikTok.
Do you know how she does it?
Unajua anafanya nini?
The day before yesterday, I was there.
Nilikuwa hapo juzi.
She has bought some dummies.
Ameleta dummies, mannequins.
And then amesipanga kwa corridor. Na amesidress.
Na anazivalisha.
And then amenunua kioo. Akivaa, akianza kudance, ako kwa TikTok. Ni nani anataka hiyo? Hiyo inakaaje? Ni nani? Mundomo tu.
Amen.
Anaenda anatafuta mtumba ya 20 bob. Akikuja aiweke kwa hiyo ndami. Alafu avae ingine. Aanze kukanyanga kisawasawa. Hata akiuza hiyo mtumba na 500 na 1,000. Oya. Alafu like, unasikia like, nani anataka hii? Nani anapenda hii? Inakufurahisha? Tuma pesa, till number ndio hiyo, ninakutumia. And you know what she has done?
Unajua amefanya nini?
Amen.
Amen.
She has customers countrywide.
Ana customers nchi, taifa mzima.
I don't go to their houses.
Siendangi kwa nyumba za watu.
But this one ilinidraw kuingia ndani.
Lakini hii ilinitamanisha.
And when I asked her, how do you do it?
Na nikamuuliza unafanyaje?
Do you know what she has done?
Unajua alifanya nini?
In town, there is someone who has rented a very big hall.
Hapa mjini kuna mtu ambaye ako na hall kubwa.
And in that hall, he has done some small boxes like this one.
Na katika hiyo hall amefanya boxes ndogo ndogo kama hii, ndogo ndogo.
Small, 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 small. So all these people who are selling their clothes through TikTok,
Hao watu wote ambao wanauza kupitia TikTok
they have rented that small box.
wanachukua box hiyo moja ndogo,
200 shillings per month.
200 kwa mwezi.
That is what they have done.
Hiyo ndio wamefanya.
Akikuja huku kundansi ndio nguo zake zinunuliwe, anapack.
Anaziweka.
Akipack anasema pale itakuwa delivered.
Anakuambia pale utazipata.
Anasipeleka kwa hiyo customer yake. Si amekondesha customer. Na mwenye building, mwenye amekomboa the big building is there. So ukikuja unasema you are so and so, there is a delivery here, what's your name? Anaenda tu anasoma. This is for Agnes from Joan, number this and this and this. Show me your message of payment. Anamuonyesha, take your luggage. How much does she pay for that place?
200.
200 shillings. And maybe for you, you think for you to do a business, lazima utafute nyumba iko na goodwill. You have to pay rent of 10,000 per month.
Unalipa kodi ya 10,000.
For her, the monthly rent that she pays
Yeye ile kodi ya mwezi analipa ni 200.
is 200 shillings. But the business is in the house. That is where she is doing all the displays.
Lakini biashara iko kwa nyumba. Hapa ndiye anafanya display zote.
Usipopenda ya ndani, utapenda yenye iko kwa mwili yake.
Amen.
She is making good money.
Anatengeneza pesa mzuri.
Now, she does not pay the rent with the clothes she is selling.
Halipi kodi ya nyumba na zile nguo ambazo analipa, anauza.
TikTok is paying her for promoting them.
TikTok wanamlipa kwa kuwajulisha.
Amen.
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 There is nothing that you cannot do if God is involved in it.
Hakuna kitu ambacho huwezi fanya ikiwa Mungu amehusika ndani yake.
Amen.
Amen.
I know I have ever done a business of selling toothpaste.
Najua nimefanya biashara ya kuuza toothpaste.
There is a toothpaste that came.
Kuna ingine ambayo ilikuja dawa ya meno nikiwa Meru.
Still I was in Meru. In my sales of selling Eveready,
Katika ile ujuzi ya kuuza Eveready,
a toothpaste came that was almost the same size of a Colgate.
kuna nyingine dawa ya meno ilikuja ambayo ilikuwa inataka kutoshana na ile ya Colgate.
Na nikapata shimo pale zinatoka. I was buying a dozen
Nilikuwa nanunua 12 kwa 1000.
at 1,000. If it was 1,000, it means I was buying like at 80 shillings.
Ni kama nilikuwa nanunua shilingi 80 80.
What was the price of toothpick? 300 and Colgate 350.
Bei yake ilikuwa 350.
Naenda kwa duka mia mbili, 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 mbili. Nani ambulashingi meno? Amen.
Amen.
We need to be creative.
Tunapaswa kukua watu wa ujuzi.
That God may help us.
Mungu atusaidie.
That God may bless us.
Mungu atubariki.
I want our eyes to open and see the opportunities that we can do.
Nataka macho yetu yafunguke na tuone nafasi ambazo tunaweza tumia.
Because when we wake up, you try to do this business.
Kwa sababu tukiamka unajaribu kufanya hii biashara, unaona haifanyi, jaribu ingine.
If you see it is not working, try another one. In the internet, there are so many businesses.
Hapo kwenye mtandao kuna biashara nyingi.
Amen.
Amen.
Most of the clothes I wear, I buy online.
Nguo nyingi ambazo navaa nanunua kwenye mtandao.
And you see there is one way selling at 4,000.
Kuna mmoja anauza 4,000,
You find another one is selling at 5,000.
mwingine anauza 5,000.
You go to the one that is selling 4,000.
Unaendea ule wa 4,000,
You can also sell it at 6,000.
unaweza iuza kwa 6,000.
Biashara ni mkulano. Hey.
Amen.
Wacha kukatalia kitu moja. Hiyo yenye haifanyi.
Amen.
Niki. Go to, let me tell you.
Acha nikuambie.
I went to Kamukunji one time.
Nilienda Kamukunji wakati mmoja nikinunua tu vitu vyangu.
Doing my shopping. You look for those unique, unique things.
Unatafuta vile vitu vya kipekee
And they are very cheap.
na pale ziko bei rahisi.
Imagine I went there and I found something to put the toothpicks.
Nilipata kitu cha kuwekea vichokonoo.
And then kuna kamutu kanakaa kama kapikok. Ukifinya hivi, kana click hivi, kanatoa ka toothpick. Kuna mtu hajawahi ona kitu kama hiyo. Hata ukiuziwa na 100, unaenda unauza 1,000. Amen.
Amen.
Wacha kulalia vipawa. God has blessed us, He has given us mind.
Amen. Mungu ametubariki na akatubariki na akili.
If you sleep hungry, it is at your own risk.
Ukilala njaa ni kwa kupenda.
Amen.
Amen.
Use what God has given you.
Tumia kile ambacho Mungu amekupatia.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Verse number 9.
Aya ya 9.
You who are young. Good. Hapo, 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 hapo sasa. You who are young,
Wewe uliye mchanga,
make the most of your youth.
tumia vizuri ujana wako.
Relish your youthful figure. Follow the impulses of your heart.
Furahia ujana wako.
If something looks good to you,
Kama kitu kinakufurahisha, ifuate.
pursue it. But know also that not just anything goes.
Lakini jua kwamba si chochote tu kinapita.
You have to answer to God for every last bit of it.
Mungu atakuleta hukumuni.
Amen. This church is full of young people.
Amen. Kanisa hili limejaa vijana.
You are strong.
Una nguvu.
There is no business you cannot do.
Hakuna biashara huwezi fanya.
You can be able to multitask.
Unaweza kufanya kazi mingi mara moja.
Many of us wanajua hata mambo ya saloon.
Wengi wetu hata tunajua vitu vya ususi.
Amen.
Amen.
Even if you employed
Hata kama umeajiriwa
and you know how to kusonga nywele, look for some appointments.
na unajua kusonga, tafuta watu.
Kuna wasichana kwa church.
Amen.
There are so many people.
Kuna watu wengi.
Hey, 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 hey. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And students.
Ukiwa mwanafunzi.
Si kila wakati sina fare, sina shopping, sina mafuta, kila kitu mama tu, mama tu, mama tu. Jitume sasa. Amen. You are of age, umejua.
Amen.
Amen.
Una umri sasa, unajua.
Mimi, I have hoped.
Nimekuwa nikitumaini.
Yeah? I have hoped. Oka.
Oh, nimekuwa nikiuza kutembeza.
Nimekuwa oka hii Nairobi.
Kutembeza hii Nairobi.
Nikiuza ndawa za mende.
Amen.
That I am never afraid of selling.
Na sina haya ya kuuza.
I am never afraid to testify.
Siogopi kushuhudia
Ati nilikuwa nauza ndawa za mende.
that I used to sell dawa ya mende.
Ni wapi nimeandikwa hapo? Ninauza ndawa za mende. Nani ameniandika hapa? Wewe ulikuwa unauza ndawa za mende. Who can tell me that?
Hakuna.
Amen.
Amen.
Whatever I was getting, do you know how much I was buying?
Kile nilikuwa napata, unajua nilikuwa napata pesa ngapi?
You know, you start buying, nilipata utu tu green. Mnakumbuka tule twa karatasi ya green.
And so I started buying at 50 shillings.
Nikaanza kununua kwa shilingi 50.
Mimi ni nani? Lazima nijue hata wao wanatoa wapi.
Amen.
And in my kuangalia angalia.
Na katika kuangalia
So now, why should I buy at 50 and sell at 100?
nikajiuliza kwa nini ninunue 50 na niuze 100.
It's true I'm getting a profit of 100%, 50%.
Ni kweli ninapata faida.
But if I try to look more where they buy,
Nikijaribu kutafuta pale wanatoa.
nilipochunguza, I realized they were getting it at 13 bob.
Nikapata kumbe wanaipata kwa shilingi 13.
So I started buying at 13. I started now buying in cartons.
Nikaanza sasa kununua kwa box kwa shilingi 13
13 bob. And I was selling at 100.
na nauza kwa 100.
What is 100 minus 13?
13 ukitoa kwa 100 hiyo ni 87.
Wasomi, 87 bob. If I sell 10 of them, how much is that?
Nikiuza 10 ni pesa ngapi?
870. Nikiwe, hata ukienda ukule kakuota mahali, unajipanga.
870. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Unajirudishia shukrani.
Amen.
Unatoa vumbi kidogo.
Amen.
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 There are so many things that you can do.
Kuna vitu vingi sana tunaweza kufanya.
And you know, young people, God has helped you. You are strong.
Na unajua vijana, Mungu amewasaidia, mna nguvu.
There are so many things that you can do.
Kuna vitu vingi ambavyo mnaweza kufanya.
You who are young, make the most of your youth.
Nyinyi mlio wachanga, muitumie vizuri ujana wenu.
Relish your youthful figure.
Muitumie nguvu yenu ya ujana.
Amen.
Amen.
But not selling drugs.
Kwa dawa za kulevya.
Si kuuza bangi.
Amen.
Amen. Ati umeficha hapo kwa kamfuko, alafu pande ingine unakula tumila hapa na pale, na wewe bado unasema umeokoka.
Amen.
Hapana. The Bible says you have to answer to God for every last bit of it.
Amen. Maandiko yanasema ya kwamba utamjibu Mungu kwa kila mmoja yao.
So all these businesses, they should glorify God.
Hizi biashara zinapaswa kumtukuza Mungu.
Amen.
Amen.
There was a lady who came here from Nakuru,
Kuna binti aliyekuja hapa kutoka Nakuru.
and there is some business she was doing.
Kuna biashara alikuwa akifanya.
And you know what she started doing after coming to this church?
Unajua alianza kufanya nini baada ya kuja kanisa hili?
She started waking up by 3 and started going to Githurai 45.
Akaanza kuamka saa 9. Anaenda Githurai 45.
In Githurai 45 at 3, 4,
Hapo kuanzia saa 9, saa 10.
you find the people who are bringing the products.
Unapata watu ambao wanaleta vitu.
They are bringing from their shambas.
Wanaleta kutoka shamba zao.
And so the price is so cheap.
Kwa hivyo bei ni ya chini.
They may sell a bag,
Wanaweza uza bag mzima.
a full sack
Unapata gunia mzima ya matunda, ya avocado, hata kwa 500.
of fruits, of avocado, even at 500 shillings. You can buy even 10 of them if you are able.
Unaweza nunua hata 10 ukiweza.
And then you start giving one in the morning. You know these are business person. Take one sack, take one sack. Na wewe njibakishie moja, mnaanza kuuza.
Unapeana.
Amen.
Unapeana peana alafu mnauza.
Mimi, I have done over 100 businesses.
Nimefanya zaidi ya biashara 100.
I remember I've even sold maize
Nakumbuka nimeuza hadi mahindi kwa soko.
kwa soko. I was going to Meru Town. By then I was staying with the bishop.
Nilikuwa naenda Meru Town nikikaa na Bishop.
And I was buying 10 bags of maize.
Nanunua gunia 10 za mahindi.
When I go to the market, I will give every mama, take a sack, take a sack, take a sack.
Nikienda pale mjini,
Na mimi nimebaki na yangu.
napea kila mama moja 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 na nabaki na yangu.
Na nimejifunga leso.
Amen.
Naanza kuchota nikiwauzia. Bishop akaniambia, you are too young to do this kind of business.
Bishop akaniambia wewe ni mdogo sana kufanya biashara kama hii.
Hiyo hapana.
Akasema hapana.
Why? He opened a wholesale.
Alifungua wholesale.
Na mimi nilikuwa nimeshika pesa ya soko mpaka nikasikia sitaki kutoka. So when he opened the wholesale, he told me nataka kukutoa huko uende kwa ndugu.
Amen. Alipofungua duka la jumla,
Nikamwambia hapana, mimi sitaki kukaa mahali pamoja. Mimi ndio napenda. Akaniambia you are too young. Hii si biashara zako, hizi ni za wamama. Toka hapo kwenda kwa duka. That is how I left.
Amen.
But how much do you think I was getting?
Unadhani nilikuwa napata pesa ngapi?
Kwa hiyo soko. Na hata ile mshahara alikuwa na hata ile mshahara alikuwa ananipatia si kama profit yenye nilikuwa napata. Amen.
But I was doing something.
Lakini nilikuwa nafanya kitu.
You can do something, my sister.
Unaweza fanya kitu dada yangu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
What has God given you?
Ni nini ambacho Mungu amekupatia?
Yaani hiyo sauti Mungu amekupatia wewe, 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 wewe.
Amen.
Nyinyi maani, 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 magrandis.
Amen.
Amen. Hebu tuwekee hiyo that I want to show you a testimony.
Nataka nikuoneshe ushuhuda.
Hebu tuwekee that the des, hiyo flyer ya des. There is a lady here.
Kuna binti hapa.
I know many of you, you have seen her.
Najua wengi wenu mmemwona.
Her name is Kerstin Bogo.
Anaitwa Kerstin Mbogo.
This lady,
Huyu mwanamke
when you hear her give a testimony of where she is coming from,
ukisikia ushuhuda yake akisema alipotoka pale chuo kikuu ili apate shilingi 10 ilikuwa ni shida.
in the university, to make 10 bob, it was a problem. You see this lady that is starting this end,
Unaona huyu anaanzia huku mwisho.
her name is Kerstin Bogo.
Anaitwa Kerstin Mbogo.
She was, by then when I was in Meru, she was in GGV church.
Meru nikiwa alikuwa GGV, kanisa la GGV.
She was a worshiper.
Alikuwa mwanasifa.
But when she was in school, she could not afford even pocket money.
Alipokuwa shuleni angepata hata pesa ya mfuko.
She was nobody.
Hakuwa mtu.
And she sat under Bishop Patrick Kariuki
Na akakaa chini ya Bishop Patrick Kariuki kwa miaka akiabudu Mungu pale.
for years, worshiping God there. And she started singing slowly, with a very small voice.
Akaanza kuimba pole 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 tu kwa sauti ndogo.
The light now as we talk, amekuwa celeb.
Saizi tukiongea amekuwa anajulikana jinsi gani.
How? She is going to nations.
Anaenda kwa mataifa.
I know you even saw her during Lema Feast.
Najua mlimuona hata Rema Feast.
She never started there.
Hakuanzia pale.
She started going to sing with no clothes.
Alianza kuimba kama hana nguo.
Unaona vile unaweza simama ukiimba mpaka unasema tu neema, Mungu bariki. Unajua wachungaji wanafanyanga kazi hata wakiona mtu, Mungu mkumbuke, kumbuka vile anaimbanga. Amen.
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 That voice that God has given you, it can change mountains.
Hiyo sauti ambayo Mungu amekupatia inaweza badilisha milima.
This girl right now, she won't be in Lema Feast.
Huyu msichana saizi
You won't go and see, not Lema Feast, but this.
atakuwa pale Des.
God has transformed her.
Mungu amembadilisha.
Disclaimer.
Habari za
Usinichukulie vibaya.
Amen.
There is a video that is going on in our platforms.
Kuna video ambayo inaendelea katika mitandao
Yeah, some years back.
ya miaka iliyopita
And we see Ann there.
na tunaona Ann pale.
Number one, 1, 2, 3, 1, 2, 3. That is not where Ann is today.
Si hapo ndipo Ann yuko leo.
She is in another level.
Ako katika kiwango kingine.
Si ati alikuwa anaimba vibaya. She was dancing well.
Alikuwa anacheza vizuri na alikuwa anaifanya vizuri.
And she was doing it light. But where she was that time,
Lakini alipokuwa hiyo wakati,
God has lifted her to another level.
Mungu amemuinua kwa kiwango kingine.
Hani kama hautabarikiwa.
Amen.
And the praise and worship.
Amen.
Vyombo siko hapa.
Amen.
Madhabahu iko hapa bure.
Amen.
Haulipishwi. Amen.
Amen.
Si utafute, si hata mtafute kaselebu kamoja umwambie kuja, hata saa hii mko na worship experience.
Amen.
Let them come. How did she mara moja alipasuka namna gani? Walicollab na nani? Hawa waimbaji. And then all of a sudden she is there. Msifungie vipawa zenye Mungu amekupatia. Saa hii hatungekuwa tunawaona hapa.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ni by appointment.
Ni kwa kuchaguliwa.
Why? Because God has given you.
Kwa sababu Mungu amekupatia.
What is this that God has given you?
Ni nini hicho ambacho Mungu amekupatia?
When we were doing the 5 minutes prayer,
Tulipokuwa tukifanya maombi ya dakika 5,
Pastor Pius talked of how they were discussing yesterday with that lady. I wish to know the lady.
mtumishi wa Mungu Alikuwa anatuambia
And what she has multiplied in her life.
na kile alichozidisha katika maisha yake.
You know, it came to my message that there are talents that God has given you.
Unajua ilikuja kwa ujumbe yangu. Kuna talanta ambazo Mungu amekupatia.
5 talents that God has given you.
5 ambazo Mungu amekupea.
How are you using them?
Unavitumia vipi?
Are you multiplying?
Unaongeza?
Amen.
Amen.
Zinaongezeka ama zinapungua? Amen.
Amen.
God can use you and become a voice.
Mungu anaweza kutumia na ukue sauti.
When you see people coming for worship experience,
Ukiona watu wakikuja kwa worship experience,
don't only worship, open your eyes as well.
fungua macho yako pia.
Connect with these people.
Unganika na hawa watu.
Instruments are here.
Vyombo viko hapa.
Tunga kawimbo. Hey, I know we have seen God use men.
Amen. Tumeona Mungu akitumia watu.
How did Nathaniel Bassey, how did he start this Hallelujah Challenge?
Nathaniel Bassey alianza aje Hallelujah Challenge?
I heard Joshua Selman say, it was just a small thing.
Nilisikia Joshua Selman akisema ilikuwa tu kitu kidogo.
They started worshiping together in a very small room.
Walianza kuabudu pamoja katika chumba kidogo,
This is a thing that has gone international.
na ni kitu imeenda kwa kimataifa.
You don't have to have so much to start something.
Si lazima ukuwe na vitu vingi ili uanze kitu.
Sasa ona saa imeenda.
Amen.
Amen. But umepata kitu.
Amen. Yes.
Sasa hii sitasema. Proverbs 24:33 as we finish.
Methali 4:33.
I want you to ukorogeke ndani yako na ujiulize ni nini naweza fanya.
Amen. Amen.
Let me tell you.
Acha nikwambie.
Do you know me?
Unajua mimi
I don't sleep at night.
silalangi usiku.
When people are sleeping is when I think.
Watu wakilala ndo nafikiria.
Amen.
Amen.
Do you know watu wakisema mwachane na mitandao na internet na Facebook na TikTok na hizo, huwezi nitoa huko.
Amen.
I am who I am because of online.
Niko jinsi nilivyo kwa sababu ya mtandao.
Like yesterday, I was talking with another friend of mine
Kama jana nilikuwa nazungumza na rafiki yangu fulani aliye Europa,
in Europe, the ones that had invited me to go and visit them.
wale ambao walinikaribisha nikawatembelee.
And as we were talking on what we are doing, this was late at night.
Na tulipokuwa tunaongea tu usiku,
And he told me, I now want you to expand your business.
akaniambia, nataka upanue biashara yako.
I know you are so much in cryptocurrencies.
Najua unapenda sana zile pesa za cryptocurrency.
But now I want to introduce you to another one.
Nataka nikuonyeshe ingine.
What I'm doing here, even if I am not employed, it can as well sustain me.
Kile nafanya hapa, hata kama sijaajiriwa, bado inaweza kunihifadhi.
I want to introduce you to stocks.
Nataka nikuweke katika stocks.
I want to show you how you can start now buying the stocks.
Nataka nikuonyeshe jinsi utanunua stocks.
Sasa kama hujashikanisha landa hata ukuje unitafute tuanze na wewe shauri yako. And you don't need a lot of money.
Na uhitaji pesa mingi.
Amen.
Amen.
So inside there, amen, you get it.
Pale ndani unapata.
There was a Sunday.
Kukawa na Jumapili.
Last Sunday but one.
Jumapili iliyopita ile ingine,
That Saturday, I saw a coin
hiyo Jumamosi, nikaona coin moja na nikainunua kwa $100.
and I bought it at $100. When I was here, immediately the morning glory,
Nilipokuwa hapa, baada tu ya maombi ya asubuhi, nikaenda kwa simu yangu.
I went to my phone. When I checked the same coin that I bought at 100, it was $280.
Nilipoangalia hiyo coin ambayo nilinunua kwa 100, ilikuwa $280.
Mara moja nikatoa my 200.
Nikatoa hiyo 200, hiyo ingine ikabaki.
Hiyo ingine ikabaki. Iendelee kukua kuwa hapo. By the time tutoke church, nikakuta imepanda tena.
Amen. Baada ya kutoka kanisani, amen,
Nikatoa another ka $50.
nikatoa tena 50
Nikakaakaa usiku.
usiku tena.
You know, anything that goes up must come down.
Unajua kitu yote inaenda juu lazima irudi.
Nikaona hii kitu vile imepanda hivi itakuja kushuka.
Lazima ishuke.
Ikapanda tena, ikafika 180.
Ikafika 180.
Nikatoa ka 80, nikabakisha ka 100.
Nikatoa 8, nikabakisha 100.
Sasa hiyo 100 ilirudi ikakuwa $20.
Ilirudi ikakuwa $20.
Lakini ningetoa, but I never wanted to remove everything.
Sikutaka kutoa kila kitu.
Amen.
Amen.
What am I telling you?
Najaribu kuambia nini?
There are so many things that you can do.
Kuna vitu vingi unaweza kufanya na Mungu akafungue macho yako.
May God open your eyes. Hallelujah.
Hallelujah.
Proverbs, this one give us in NIV.
Hii tupatie kwa tafsiri ya NIV.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kama hujasikia neno, a little sleep,
Kiwa hujasikiza. Usingizi kidogo,
a little slumber, a little folding of hands to rest.
kusinzia kidogo, bado kukunja mikono kidogo upate kupumzika.
Verse 34.
34.
And poverty will come on like a bandit, and scarcity like an armed man. Hey!
Hivyo umaskini utakuja juu yako kama mnyang'anyi, na kupungukiwa kutakuja kama mtu mwenye silaha.
Hii sikusomei. Hebu weka tena 33.
Ka 33.
I want to read it to yourself.
Nataka ujisomee
And you ask yourself, do I have a little sleep?
na ujiulize, niko na usingizi kidogo, ninasinzia kidogo,
A little slumber? A little folding of hands to rest?
ninakunja mikono kidogo kupumzika.
34.
34.
And poverty will come like what? A bandit. Unajua bandit ni nini? Alisababu.
Amen.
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 Umaskini utakuja kama alisababu. So we read it together. Pole pole. Verse number 35, 33.
Tuanzie 33.
Let's be on our feet. We are closing.
Tusimame kwa miguu yetu, tunafunga.
I want you to read it.
Nataka uisome na ujiulize.
Na uulize, inanichoma kwa sababu ninalala? Inanichoma kwa sababu niko na little slumber? I am folding my hands. 1, 2, go.
A little sleep, a little slumber, a little folding of the hands to rest, a little sleep, a little slumber, a little folding of the hands to rest.
Again. 34.
And poverty will come to you like a bandit and scarcity like an armed man.
Poverty will come like a bandit.
Umaskini utakuja kama mnyang'anyi
And scarcity.
na kukosa.
Imagine, scarcity will come like an armed man.
Kukosa utakuja kama mtu aliyejihami.
The choice is yours.
Uchaguzi ni wako.
Sikwambii uombe.
Amen.
Wewe mwenyewe utajua what do you do with your life.
Amen. Nifanye nini na maisha yangu?
Na neno litaendelea.
Na neno. Hallelujah.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
It is you to know.
Amen. Ni wewe ujue.
Are you folding your hands?
Nimekunja mkono.
Is poverty coming to you like a bandit?
Je, umaskini umekujia kama Al-Shabaab?
Is scarcity to you like an armed man?
Kukosa imekuja kwako kama mtu mwenye silaha.
You can deliver yourself from this.
Unaweza kujikomboa kutoka kwa hili.
God bless you.
Mungu akubariki.
Pamoja na hayo, toa sadaka.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Last Sunday we said, you see, the one that we started with, the Ecclesiastes 11 verse number 1.
Jumapili iliyopita tulisema,
Inasema, cast your blend unto many waters, and after many days you will find it.
inasema tupa mkate wako juu ya maji mengi, baada ya siku mingi utaipata.
Even you are giving, cast it in different avenues,
Hata kutoa kwako iweke kwa njia nyingi tofauti tofauti, katika nyumba ya Mungu, kwa watoto, kwa wenye mahitaji.
in the house of God, to the charity, to children's home, to the needy. Cast them. You don't know which will bring an increase.
Hujui ni gani italeta kukuongezeka.
Father, we thank you.
Bwana, tunakushukuru.
Thank you for your word.
Asante kwa neno lako.
Thank you for ministering to us.
Asante kwa kutuhudumia.
Lord, we pray we will not fold our hands.
Bwana, tunaomba hatutakunja mikono yetu.
We pray poverty will not come to us like bandits.
Tunaomba umaskini hautatujia kama mnyang'anyi.
Amen.
Amen.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Father, we have come to worship you, even with part of what you have blessed us.
Bwana, tumekuja kukuabudu hata na sehemu ya kile ulichotubariki nacho.
This seed May it bring increase.
Hii mbegu iweze kuleta kuongezeka, ikafungue macho yetu,
May it open our eyes. May it open our businesses.
ifungue biashara zetu,
May it help us to know what can we do
itusaidie kujua tunachoweza fanya
in our lives in the name of Jesus.
katika maisha yetu katika jina la Yesu.
We thank you and we honor you.
Tunakushukuru na tunakuheshimu.
In Jesus' name we pray and we give thanks.
Katika jina la Yesu tumeomba na tumetoa shukrani.
Cast your offering with thanksgiving,
Tutoe sadaka zetu kwa shukrani
and may God bless you in a big way.
na Mungu awabariki kwa njia kubwa.
Hallelujah.
Amen.
Thank you for listening.
Asante kwa kusikiza.
I pray that God will help you.
Naomba kwamba Mungu atakusaidia.
Start from somewhere,
Anzia mahali,
from nowhere.
kutokea kitu kilichokuwa.
Even if you have no money,
Hata kama hauna pesa, enda pale kwenye mtandao, ona kitu.
go to the internet. See something. You can even copy.
Unaweza hata nukuu.
Amen.
Amen.
Ona nguo mzuri inauzwa hapo, shika hiyo nguo.
Amen.
Na wewe tengeneza kako, enda uza pale.
Amen.
And you know what you'll do? You don't even have to move from your house.
Amen.
You pay to this person, and because already you have sold, you get the money from the one you have sold to, and in the comfort of your house.
Unaenda kwa huyu kwa sababu ushauza, unapata pesa kwa ule umemuuzia, na pale kwa nyumba yako tu.
Kwani M-Pesa ni ya kazi gani?
Amen.
Itakupata kwa nyumba yako.
Amen.
Amen. And you make the profit.
Amen. Na unapata faida.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
And now look at your neighbor.
Angalia jirani yako.
I want you to face your neighbor as you declare these ones.
Nataka uangaliane na jirani yako. Na ukitangaza maneno haya.
Psalms 23,
Zaburi 23
verse number 6.
mlango wa 6.
Only goodness and mercy will follow.
Ni tu wema na fadhili zitafuata.
As you do that business, only goodness and mercy will follow.
Ukifanya hiyo biashara, wema na fadhili zitafuata.
As you think of what to invest, goodness and mercy will follow you.
Ukiwazia cha kuwekeza, wema na fadhili zitakufuata.
In the name of Jesus. And now surely, goodness and mercy shall follow you all the days of your life, and you will dwell in the house of the Lord forever and ever.
Amen. Goodness and mercy shall follow you all the days of your life, and you shall dwell in the house of the Lord forever and ever.
Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you now and forevermore.
Amen. Of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen.
Amen.
Shalom, shalom. God bless you so much.
Amen.
Just one announcement.
Tangazo moja tu.
Destiny Empowerment Summit is starting on Wednesday.
DES inaanzia Jumatano.
Please, let's go and be with them.
Tafadhali tuende tuwe pamoja nao.
On Tuesday, that is when they will be arriving here.
Siku Jumapili watakuwa wanakuja hapa.
Let's have a fellowship together with them in the evening.
Acha tukue na ibada na hao jioni.
And because of that, they are part of us.
Na kwa sababu ya hiyo, au ni sehemu yetu.
These midweek services, we shall be fellowshipping together with them at All Saints.
Hizi ibada za katikati tutakuwa tunashiriki pamoja nao pale All Saints.
Na ninajua mkujangi, si hata muende huko sasa. Amen. And God help us in Jesus' name. But on Tuesday, please come anytime from 2 p.m.
Amen.
You can welcome them. You can even serve them a cup of tea, and God will help us in Jesus' name. God bless you.
Amen.